Mimi nashangaa viongozi wa Young African kwenye kutoa kwenye hamasa milioni 100 kama klabu ya mpira duniani. FIFA itaki mambo yao, serikali kuingia masuala ya mchezo, mpira peke yake, siasa peke yake. Sasa nimeshangaa jana juzi kwa mkijana Young African walitoa milioni 100 akiwa mwenyekiti wao Young African. Kwa sasa huu mpira tunapeleka wapi? Unaenda mbele au unarudi nyuma? Mpira unakwenda shimoni shehe. Mpira unakwenda shimoni. Aje ndio maana mashabiki wa Yanga wakachukia, wakachoma jezi moto. Hela tufanye ubingwa, kumbe ana maana yao. Unasema unapeleka, ndio maana inauma hela yao inauma. Wao wana kiwango kujenga uwanja. Sio kwa kumchangia mtu. Unachangia taasisi, Chama cha Mapinduzi. Mpira unakwenda shimoni shehe. Mpira unakwenda shimoni. Naomba viongozi wa Yanga na hicho kitendo wakiache sana. Mpira sisi tunapeleka shimoni, mpira. Pale hujamuona viongozi wa Simba, hujaona. Hujamuona Azam, hujamuona KMC, hujamuona Geita, hujamuona Singida. Kwa nini? Wale wanafuata football. Young Africa ni timu ya siasa. Akiwa viongozi wao nyuma mwiko. Maana yake washapotea, washatoka kule mpira. Ndio maana juzi kurudisha nyuma, ndio maana Tanzania tulipiga faini juzi mabango ya Mama Samia mitano tena. Juzi tulipiga faini dola 10,000. Zaidi ya milioni 200. Tunakwenda wapi? Maana yake tunakwenda turudi nyuma sisi wenyewe. Hayo ndio maoni yangu.
Tuzungumzie pia kwenye hii issue ya kwa upande wa nyie kumkosa Feisal Salum Abdallah. Wewe kama shabiki wa Simba imekuuma kiasi gani?
Mimi haikunyuma. Feisal ni mchezaji wa Azam. Nishakusema kwenye media. Feisal ni mchezaji wa Azam.
Lakini mlikuwa mnamtaka nyie, mnasema kabisa.
Lakini kwa makini. Simba hapa namuhitaji, lakini sasa nikamwambia mashabiki wa Simba wenzangu, akija ndio utamuona Simba. Asipokuja kuna kudauti, ni mwajiri wa Azam. Hata kama mkataba.